Akasema mje wote. Bahati mbaya sana Wizzy MP muda ambao wenzake amefika ameniambiaje? Alikuwa amesahau yeye, alikuwa amesahau kama leo kumbe ana ratiba ya kushuti.
Amekwambia wewe.
Kwa hiyo ameniambia muda huu ambao nimeenda kuwachukua wenzie waingie watishe, ndio ananiambia kwamba alikuwa na ratiba.
Amekwambia saa ngapi?
Baada ya mimi kumcheki, uko wapi mzee wangu, mbona tukuoni kwa wenzio? Ndio ananiambia da, kaka mkubwa, unajua mimi na ratiba. Nikamwambia lakini ilibidi uniambie mapema ili tuitoe hii bato.
Of course. Kwanza hiyo pia ni utovu wa nidhamu.
Umenielewa? Akaniambia da bro, nilikuwa nimesahau na nini, lakini da sio mbaya. Nikamwambia hujaongea na yoyote? Kaniambia niliongea na 26 Bad kwamba anakuja hapo. Ni kweli uliongea naye?
Nikamwambia, nilimcheki nikamuuliza wa vipi inakuaje kule, umeona? Akaniambia ngoja nimcheki blaza hapo niongee na Tony, Tony inakuaje, si unajua?
Yeah.
Kwa sababu hapa nina kipengele, ila kunielekeza kipengele gani.
Basi mimi hakuniambia kipengele chochote, hakunicheki. Baada ya mimi kumcheki ndo akaniambia kwamba ana kipengele. Sasa ukija kwenye ulimwengu wa hip hop na kile kilichotokea jana, makubaliano ambayo yeye ndo alikubaliana na sisi, alafu ajaja, maana yake kuna namna mimi sitaki kusema, nyie ndo mtatuambia mnaidefine vipi situation ya Wizzy MP kuto kufika.
Hebu twende kwa Flomatic.
Yeah.
Unazungumziaje kwa sababu sisi hapa leo tulitamani mfanye battle na ndicho ambacho kilikuwa, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
kama kwenye Vina Mezani mmeshapita.
Ni wao.
Sisi hatujatamani.
Bado hamjanielewa vizuri. Nisikilizeni. Wao walitaka battle na sisi tukaipenda.
Hiyo tamani toa.
Ah, naam, sisi tuliipenda.
Mkaipitisha.
Sisi tuliipenda tukaona mbona lazima iwepo,
Nyie mlipitisha.
Of course.
na ndio ilikuwa lengo letu leo hapa, kwa sababu Vina Mezani wewe ulishapita, 26
Yeah.
Of course.
ameshapita, Wizzy MP ameshapita. So leo ilikuwa ni nafasi ya watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tumewanyima watu wengine nafasi yao tukawapanyia kwa sababu ya battle lenu ambalo mliliomba wenyewe, na sisi
Kutamba tu.
Ili tuondoe huo utata.
tukasema tukasema na sisi ya nini?
Yeah.
Shida meza hii hapo au vipi?
Hiyo hapo.
Yeah.
Sasa cha ajabu mwenzenu hajafika. Na wewe jana ndo ambaye ulipigiwa simu.
Ndio.
Wewe una lipi la kusema kwenye hili?
Ah, mimi sijapenda. Mimi sijapenda kabisa kwa sababu mimi nipiga jana nimenifanya mpaka nimeshindwa kulala mapema kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani Kenge aingie kwenye Shakala Mamba. Da. I say. Kwanza kanipotezea muda wangu kwa kumsubiri yani.
Kwa maana yake mnatamani kumwambia kitu gani? Mimi I wish mwambie kitu kwenye beat. Wote wawili, utapata muda wako wewe Flomatic ya kumwambia ujumbe wako Wizzy MP kwa kupotezea muda.
Yeah.
26 Bad pia na mimi natamani utumie ujumbe kwenye beat kumwambia kitu Wizzy MP ukitoa publish pale, au sio?
Yes.
Yeah man.
Anyway, sawa. Ndugu zetu wa wanetu washikaji ambao walitamani pia kuweza kusikiliza hii battle, kwa sababu sisi tulifanya ambacho kimeombwa. Na nategemea kama ambavyo Odongo alisema nasubiria kusikia vitu vikali, vitu noma na nini.
Vitu, yeah man.
Inawezekana akawa disappointed na watu wengine wamekuwa disappointed.
Yeah.
Tuombe radhi kwa unaona bana.
Mi pia nimekuwa disappointed kiukweli. Yeah.
Tuombe radhi kwa niaba ya wasikilizaji wetu wote na mashabiki wa Hepa, unanielewa, na tunaomba hivyo radhi kwa sababu hawa kwenye Vina Mezani wameshapita.
Yeah. Yeah man.
So itakuwa haina maana. Kwa hiyo kwa sababu ya Wizzy ametoweka kwenye kusikojulikana, unajua bana.
Ametoweka.
Tumtafute kwa mistari kidogo, mwambieni kitu Wizzy.
Tunaweza tukamtafuta hapo kidogo na dakika zetu kadhaa, lakini nimemwona pia kuna mtu anatokea sabu kama jana, unanielewa bwana, mbili mitatu, alafu tuone Jumatano ijayo inshallah itakuwaje.
Yeah. Yeah. Of course. Yeah man.
Kwa tunaanzaje DJ Omi, walau kidogo basi tupashe. We got Flomatic, we got 26 Bad, unanielewa bwana, basi iwe hivyo tu kiroho safi, alafu tuchetuke.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Beat inasikika vizuri. Taratibu na kawaida yetu inajulikana, Maneno fulani mazito kidogo.
Yeah. Ataki. Flomatic angeanza kumpa ujumbe basi Wizzy MP kidogo.
Biti ni nzito hii biti.
Yeah.
Mama yangu sasa asema we wote asema wai mama asema mama we.
Eti.
Tunaimba wote sio? Sema Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Sema Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Wote Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Sema Wizzy kakimbia, tumepewa meza. Alisema ho eti flow na muweza. Nikaja hapa mimi sichani Kiingereza. Sasa kakimbia, sijui nimnunulie jeneza. Wizzy MP tena urudi mistari yako na kuchana tena kwa raundi hii dogo au ni pia usikii nikikwambia MP gani aurudii. Sasikia Wizzy wewe na chana kasi oni. Wizzy MP ule mtoto wa ulongoni, mbona umekimbia kipindi Vina Mezani? Nimekupa nia funa niletea utani, unajua mimi ni nani? Wananiita Matic. Oya nitakuchana mpaka mwenye useme basi. Leo niko hapa wala situmii miradi, ngoja pumzike mwache 26 body.
Let's go 26, let's go.
Oa, Nasema Wizzy kakimbia.
Let's go 20.
Wizzy kakimbia.
Oya Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Wizzy kakimbia.
Oya, e bwana Wizzy leo kakimbia moto. Mbona ngeingia ngekipata mkongoto. Noma, yani tungemchana tungemshona mpaka ngeomba po, kwa sababu 26 nishakutana mwana flow. Noma tena tari, tuko fresh tuko fiti. Mwanangu namkubali anaitwa flow alafu matiki. Noma nipe tano. Oya Wizzy MP na michana kwa michano na namshona kasindano. Hakuna nachojua labda tu kupaka poda mtoto wa kiume ajichubua. Ukweli nauambia Wizzy MP, hasa kwa nini umekimbia jana ulivyopiga simu, si bora ungekataa. Haya sasa DJ nipe biti, noma leo mtiti. Oya Wizzy MP sasa leo kaya kanyaga nami ndo namkanyagia. Oya nite 26 sasa ndani nishingia. Oya Wizzy, ulichofanya ni utozo wa nizamu. Kwanza umezingua mwana we mwana halamu. Mimi sikukubali paka leo na kupinga. Oya so MC kama vipi ajaribu kuimba, kuchana awezi, yeye anachojua la pagani mnyamwezi na amekulupuka nzake tunachana chana, yeye anakesha kusuka eti omi na shoti. Mtoto mgani namuona ka ambaluti. Oya malizia mwana nakupa ilo buti. Ha?
Wizzy kakimbia.
Bro. Wizzy kakimbia.
Okay, Wizzy kakimbia.
Bwana Wizzy kakimbia.
Sikia, kushindana na mimi ni mchezo wa hatari, inabidi ajamini na pia ajikubali.
Ha? Ha?
Hivi ajui kwamba kigogo ni mbali, aniletee vididi niletee ubatazari. Wizzy chizi, mimi nakuona kama we ni mwizi. Leo napa na kutinga jinzi na hapa ni kichana dogo natumia lizi. E bwana ni hatari, ninachana mistari leo natoa kichwani, sijashika daftari na niko mvina mezani naonyesha hukali. Oya kulia kwangu kumbe amekaa piskali, alafu ni hatari navyo flow kama mwalimu. Usiseme kwamba eti flow mwenda wazimu, hapana, japo sijashikilia simu, muonekano smart ila usinite hakimu. Oya change hizo biti nikonyeshe maujuzi, nikonyeshe kwamba Wizzy MP ni mpuzi. Yani niko hapa dogo anachuna mbuzi, alafu mtoto mdogo hajaota hata makuzi. He, situkani mikia leo hapa cheki navyomkanyagia. Lazima nitawaambia mpaka mwenyewe ajute kwa nini alikimbia.
Alikimbia paka mwenyewe ajute kwa nini? Paka mwenyewe ajute kwa nini?
Alikimbia.
Oya, tupo kweli wala sio utani, naona hamnielewi, ngoja nimvulie miwani naweka kwa chini.
Alikimbia.
Oya Wizzy MP, nisikilize kwa umakini na imani unanisikia. Leo ni mikanyago dogo na kukanyagia, usiseme umeni expire. Kwanza hujui kuchana mistari yako mibaya. I'm the 26 nang'ata kava empire, nang'ata na kupuliza. Asa leo mbona lama utajiuliza. Nimeacha kazi si umeona nimetoroka, nimekuja na hapa ndani leo nimechoka, nimechoma nauli kumfata yule Wizzy nimkalishe kwenye stuli, na bahati kakimbia kwa sababu na mwanangu hapa tulimpania.
Ndio.
Yani leo eti yo ndo flow nani sijui pacha ngwea, leo angepotea, alafu ndo mngejua labda ye ni pacha nani. Mimi ni 26 na wao hatufanani, yangu namba ndo kwanza nikichana kijanja sio kishamba. Namshukuru Mungu kwa kunipa kikipaji, kanipa na noti kwanza, kanipa mtaji mpaka kufika hapa. Oya nimetumia maji, naonyesha kipaji, nipo Crown Media. Oya Wizzy MP kazingua kakimbia. Hii mara kwanza kokote nitapomuona mdogo janja kauponza, kaeni kwa kutulia, natangaza vita 26 hapa na flow tumefika, mistari kibao na chana kiuhakika. Nilivyosikia bato akaogopa, eti njoo kile ni mtoto kaondoka. Tunakaa na msikilizia masaa yanapotea, eti yule wanamuita tipa cha wangwea. Oya kweli flow au wana unazingua, maana pachongea gani hata kuchana bado hajajua. Alafu kuna kitu nawambia kinasikika, sasa hivi anajiona star, tembei na speaker, anawatuma madogo. Oya yule mshamba kwetu bado bwana mdogo, ukweli nawambia Tony 16 kaa kwanza kutulia, monyosha mikono juu. Yule so MC Sister Du kwanza nagongea juu ka ujui, yani ngoso za kwake ndo maana yeye afui, anakuja hapa nguo zake hata afui, nguo kwanza na azima. Oya Wizzy MP kwenye switch na mzima, matusi hayaruhusiwi ila Wizzy mama Mina. Yewe malizia ukweli namwambia, kwanza mtoto mdogo leo na mkanyagia kwenye vina mezani na chana so utani, namba zipo nyingi ila mi I'm the one. Yeah, mi ndo hilo Wizzy MP labda achukue zero.
Ai bana, inatosha, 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 inatosha. Inatosha sana. Bana, mikono juu. Basi nafikiri sisi hatutakiwi kuwa wasemaji sana, ila tulitamani kuiona hii battle ikitokea, watu wakibattle kwa sababu yes.
Kwa nia nzuri kabisa kwa sababu hata yeye mwenyewe pia aliomba jana. Nakumbuka jana alikuwepo hapa akasema, na alipigiwa simu Flomatic akasema bana Fresh mimi nitatimba. Tukamuuliza na nani mwingine akasema na 26 Badi pia aje, mimi pia nitatimba. Kwa hiyo tuitegemea leo tuone hivyo vitu na nini kinyamwezi kabisa tuweze kuiona jambo, lakini mwanetu amesema na udhuru na amesema dakika za mwishoni kabisa. Kumbe alikuwa na uwezo wa kusema muda mrefu sana.
Yaani angesema muda mrefu pengine leo tungetoa nafasi kwa watu ambao hawajawahi kabisa ukanyaga Vina Mezani, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndio maana tumewapa hiyo nafasi ya kuweza kuflow kidogo kwa sababu hao watu walishapita kwenye vina mezani.
Yeah man. Yeah man, yeah man.
Tuna mtu mmoja sabu pale walau kwa dakika kadhaa akifanya jambo tuenjoy. Yeah, yupo hausiki na hili bato jamani.
Yeah, hayupo.
Baba, tusitafutane jamani. Mwana unaitwa nani?
Yeah, I go by name Madi 47.
Madi.
47.
Ebu
Sio Madi Max, Madi 47.
Madix.
Yeah.
Yeah, Madi 47.
Madi 47.
Yeah.
Yeah, wewe unawakilisha wapi?
Mimi nawakilisha Ukonga.
Ukonga. Oh yeah, nimeambiwa wewe ni rapper moja noma na unatokea Sabu.
Yeah.
Si unaona bana unakuwa kama Maema. Unajua Maema alitokea Sabu jana, alifanya vitu vya hatari sana.
Hatari kabisa, hatari kabisa. Yeah.
Naona kwa kama Dombia.
Dombe kuna namna anafeli.
Hatari sana. Okay, beats umeisikia kidogo walau kidogo, tu enjoy na kitu kipya leo Jumatano, Vina Mezani, DJ Tom yuko pale.
Yeah.
Hebu tupe ili tuone kama kuna namna Jumatano kaungana na wengine.
Yeah. Yo, 1 2 3.
1 2 3.
Yo, naitwa Madi, mtu kazi mkali wa michano, ma MC fake naweka kwenye mabano, wanafurukuta na hawawezi mpambano, sina ligi ndogo na watoto dogo hao mayang wa kwenye TV kwangu wana CV, kupata kazi kwa maana wana hata degree, nafanya hizi fasihi, msanii kio cha jamii, juzi umejaa kwa kichwa na wala sijisifii, tangu enzi nasoma mimi ni genius paka basi sifanani na marapa wenye F mathematics na chana wezi shona, zingatia itifaki hii disaster wezi pona kwa hivi vina karisasi, kongelea rap imenikuza nikakua kwa misingi kama king nazipiga hatua, kuna muda so rahisi la kibishi na kamua, wanga wanakunja Mungu Baba na kunjua, ukijifanya unanijua napotezea kabisa na kuona unaleta visa ambapo labda haujajua mimi ni mkali wa hizi kazi, uliza watu wanaonijua, mahiri kwenye stadi za michano na tasua, nashukuru kila siku inapokucha naomba dua, nafasi mpya kufika malengo natambua, nilipotoka dhiki ndo rafiki alinijua, kabla sijapata shabiki ambaye kitambo kunijua, nataka niwe mfano kwa vizazi kama leader, ndo maana utanikuta nipo busy kila mida, sitolala usingizi kama home kuna shida.
Come on.
I was born to be the legend my nigga, sina pigo za ubisho, ni usafi mavazi na utanashati, ndo maana marashi na smell poa, ukitaka usela choo pia kiroho safi mpakati na jeb right na kupiga KO sombe, nikishika biki naandika na mwaga wino, ninatiririka na bitu tadhani chino, nikiongea speech na teach kama mwalimu, so rahisi kama akili za kichwa chako hazimo, nasimama kwa ujasiri na kaza jino kwa jino, chenga mithili ya Pele matobo karona jino, nazidi kusonga mbele wazipima hiki kimo, hip hop till I die kama brother Kanabino, mistari po maradufu, tenzi za hekima kuiga so marufuku kwa rapa, ukikosa vina kwa hapa utapata vina, lakini ukikosa heshima basi unapata vita mabomu kama Hiroshima.
Come on.
Yeah, and that's my name 47. Mengi yashapitia na haja nikuleze, kizi wakinisikia napagawa na hizi level na bado nakanyagia, zingatia maelekezo.
Come on.
Oya, zingatia maelekezo.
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 Word up, word up.
3 2, let's go.
Let's get it
Yeah.
Twende, twende,
47, yeah.
Beat na change sio?
twende, twende.
Madi 47 on this one.
Yeah.
Hii hatari sana ujue.
Yeah, humu tu.
Haya, twende sasa.
Naga madozi wala sinaga mapozi, mi natoka gomzi namba chafu kama nyando tozi, sikusoma kozi ya kurap hizi flow, ila ninawakalisha dimaticha wanabow. Ukija kwenye hood life tough, ila Texas napambana kwenye kutafuta pesa, kila siku tunakaza tunakesha, mitikasi kwa makini like gangster, nafanya mziki kama kazi na nilipa mashairi ya kutosha, mtaji mwingi na nilipa, vina vingi ninagawa kama mvua za masika, vina vinafanya ma MC na watisha kwenye game, nipo conscious, mitikasi inafanya kwenye life niwe strong na kufocus. Naona washaanza kuogopa kama wamelala na nyampara bila boxer.
Humu tu we.
Sema humu tu.
Aya.
Humu tu. Humu tu eti.
Bana, noma sana.
Humu tu. Noma sana man.
Nani ulisema?
Anaitwa 47.
Yo, Madis.
Madi 47.
Noma.
Yeah. Bana, mimi nitamwombea huyu jamaa kwa sababu leo ilibidi wawepo watu wengine.
Eh.
Basi Jumatano ijayo aungane na wenzake.
Kwa sababu leo amekuja kama mgeni.
Yeye alikuja kama kumsindikiza mtu na nini, unanielewa bwana.
Basi Mad 47.
Ni mshikaji wako?
Yeah.
Yeah.
Okay. Wote mpo kwa nani? Odongo.
No, huyu ni my friend.
Mshikaji wako mwana tu.
Yeah, hello, hapo nilivyomwambia kwamba na kitu hiki, kasema ngoja nikusindikize, kaambia itakuwa vizuri zaidi.
Ndio kusindikiza.
Oh yeah, basi safi.
Sasa that's hip hop man.
Inawezekana wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure, huenda akaokota.
Sio sana mkabure. Ndio kama hivi.
Basi inawezekana tukampa nafasi Jumatano ijayo akakutana na wenzake wengine wawili.
So inawezekana. Yaani nafasi anayo kakangu ni kwamba Jumatano ijayo saa 10 kamili uwe ndani Crown Media hapa, afu let's do what we gotta do.
Okay.
Yes. Yeah man.
Jambo ni jambo. Bana 26 Badi na Flomatic, tuwashukuru sana nyie, mmeitikia wito, mmeonesha ni wapambanaji dhahiri.
Yeah man. Yeah.
Yeah.
Kwamba bwana mpambanaji unajua akiwa vitani silaha yoyote anatumia.
Si ndio achagui.
Ndio.
Achagui, unaelewa bwana.
Yeah man.
Kwa hiyo mpaka wakati mwingine pale ambapo watu watahitaji bato, sisi hatuna iana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sisi letu hili hapa tunakupatia, au vipi?
Sawa tu.
Na nadhani pia Traveler Bang hii ndio time ya kumpa 26 Bad taarifa yake. Mzee wangu una niseme nini, udhamini kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, au sio?
Yeah.
Yama, na anytime soon nadhani Ijumaa nitakuwa free kidogo mapema sana. Inabidi twende BASATA pale, wanaenda kukusajili bure, au sio? Kwa sababu walisikia kazi yako, waliiona wakapata namna walivyofanya na wakapenda. Kwa hiyo tulikuwa na interview kikao nao juzi, wakasema wewe unaenda kulipiwa ada ya kujisajili BASATA kama msanii rasmi unayetambulika na serikali, lakini pia wanakulipia na ada ya mwaka mzima. Kwa hiyo kazi ni kwako mzee wangu, magoma juu ya magoma, na Ijumaa asubuhi twende BASATA. Una lipi la kusema kuhusu hilo?
Ai bwana, mimi nawashukuru sana kwa sababu da sijui hata nielezee vipi.
Eleza hivyo hivyo.
Yeah. Ngoja tu nielezee hivyo hivyo kwa sababu lile goma ni kali, nimeandaa na mwanangu Flomatic ya.
Inabidi na Flomatic wote twende. Mimi nitaongea nao kwa bado na huyu.
Yeah, na mwanangu pale tumeua chorus, goma linaitwa Mwanzo Mwisho.
Yeah.
So ni jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi ipigwe?
Nashukuru sana Brother Travela Bank pale, Madam Lisa Sidi, brother zangu kabisa Tony 16,
Oh yeah.
Umo tu.
bila nyinyi tusingefika hapa, si unajua?
Yeah man.
Sema leo ndo hivyo, kuna mtu katuharibia siku hapa. Siwezi kuongea sana wala nini.
Bana, big shout sana kwa Baraza la Sanaa la Taifa au vibana kwa namna ambavyo wanaendelea kusupport na nini.
Yeah.
Lakini pia kuna michongo kama hiyo Basata Vibes na nini, kwa hiyo kuna namna.
Yeah man.
Bana, tuwashukuru sana na kiukweli mmefanya kazi nzuri, mwana vizuri kabisa. Jumatano nafikiri ni siku yako ya kuweza kushine pia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Ilikuwa ni Vina Mezani na this time around tumwache G2 the International DJ D Omi asanuke na magoma ya hip hop, na unajua leo ni hip hop mwanzo kati na mwisho.
Umo tu.
Sorry kidogo. Hawezi akaanza na mwanzo mwisho tu.
Bwana, dundo lao linaitwa mwanzo mwisho kweli bwana. Wana dundo lao linaitwa mwanzo mwisho.
La 26 Bad yuko na Flomatic.
Yeah, so unaweza ukaona namna gani utaliingiza kwenye jambo.
Nimependa mlivyopambania, sema angeanza na mwanzo mwisho.
Unajipambania mwenyewe unaambiwa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.